Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, naye pia ameamua kuingilia kati hili bifu kati ya Aunt Ezekiel, Ruby pamoja na mwanadada Wolper. Aunt Ezekiel baada ya kuwa amemjibu, amewaambia kwamba vipi umeshindwa kulala, na mwanadada Ruby akamjibu, lakini pia mwanadada Wolper akawa amemjibu. Mwanadada Mange Kimambi ameamua kuja kucomment hapa kwa mwanadada Wolper baada ya kuona bifu limetaradadi na anaumia kwelikweli Mange Kimambi. Na unaambiwa kwamba bifu sio kwamba mwanadada Wolper, nimeweza kusoma kuna comment moja hapa inaelezea kwamba sio kwamba Wolper anachukia eti mwanadada Aunt Ezekiel kutokuja kwenye shughuli yake, kwenye harusi yake siku ile ya ndoa. Lakini unaambiwa za ndani kabisa ni kwamba Wolper mwanaume wake ambaye ni Rich Mitindo alikuwa anatoka na mwanamke ambaye ni rafiki yake na Aunt Ezekiel, na Aunt Ezekiel ndio alihusika kwenye michongo yote. Sasa hiyo kitu mwanadada Wolper akawa amekijua, ndio maana anamwita ni mwizi wa waume za watu. Anakuwaga na wivu na wanaume za marafiki zake, anatamani awe nao yeye au afanye juu chini waweze kuachana, kwa sababu yeye anamwona Rich Mitindo amefunga ndoa na Wolper, lakini yeye na huyo kusa wake hawajafunga ndoa. Kwa hiyo issue ni hiyo kubwa ambayo inapelekea Aunt Ezekiel achukiwe na Wolper kiasi hiko. Issue ni kama hizo. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo yametaradadi. Sasa yeye mwanadada Wolper alichokipost kwenye page yake ya Instagram mpaka Mange Kimambi akaja, aliposti hiyo video na akaja kusema kwamba karibu nyumbani, kitanda kipo akilaliki mwaya. Shwaini kabisa. Shwaini kabisa, karibu nyumbani, kama unataka kuja basi karibu nyumbani, maana kitanda hakilaliki kabisa. Ni kuonyeshe kwamba mimi ni nani. Lakini Mange Kimambi akaja kusema kwamba nyie mwenzenu ndio naamka, nimepitwa hadi roho inaniuma jamani, ngojeni kwanza nichague niko pande gani, halafu ndo nimwage mambo kwenye app. Haya ndo mambo ninayoyapenda mimi. Kwa Mange Kimambi anakwambia amechelewa kwelikweli kuamka na amekuta ile bifu limetaradadi, ili bifu kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo moyo wake umemuuma kwelikweli, na anasema kwamba ameamka sasa achague yeye anakuwa upande gani, ni upande wa Aunt Ezekiel au ni upande wa Ruby au upande wa Wolper. Yeye ndo anataka angalie sasa atakuwa upande upi. Unasema kwamba dada wa taifa, umeshaingia kati sasa, ndo napenda kuona sasa mambo yameiva kama hivi. Napokuona wewe moyo wangu huwa unalizika kweli kweli, unafurahia kwamba dada wa taifa pia na hili bifu amelitambua. Hicho ndo kitu ambacho nachokipenda mimi kutoka kwako. Wasema Mange Kimambi, hemu fanya haraka jamani. Fanya haraka, tunataka tuone na utoe sababu kubwa ni nini hawa watu mpaka wameanza kuchukiana hivi. Lakini sababu ni kwamba Aunt Ezekiel ni mtu ambaye anapenda mabwana za watu. Hata kama hatomchukua yeye, anatafuta rafiki yake, anamfanya harakati, anafanya namna yoyote ili aweze kujiweka kwa yule mwanaume ambaye ni mwanaume wa rafiki yake. Kwa hiyo Rich Mitindo alitembea na rafiki yake na Aunt Ezekiel kwa mchongo au kwa msaada wa Aunt Ezekiel, ndo watu wanavyodai hivyo. Wasema chagua fasta alafu utuambie ulipo tupo. Maana mimi nakupenda sana Mange Kimambi. Chagua upande alafu niambie mimi ulipo nipo pia. Wasema kwamba dada wa taifa, naomba ukae upande huu kwa dada yetu Wolper, huku ndo pametulia kabisa. Huyu dada hana mbambamba. Wasema kwamba Mange Kimambi tuletee ubuyu up jamani. Wasema fanya haraka Mange Kimambi, utoe huu ubuyu leo, ni kifurushi changu kinaisha kesho jamani. Wasema mimi staki upande, mimi ni refa, staki upande wowote, mimi nasimama kama refa, na staki mabifu haya endelee. Wasema kwamba usikae upande wowote, wewe tupe mambo tu dada. Ukikaa upande maana yake unakuwa umekosea. Hao wote ni marafiki zako, wewe tulia tu. Wasema kwamba usitubwage. Wasema kwamba dada umejua kupoa mpaka unajikometisha jamani. Wasema kwamba pepo utaisikia tu wewe Mange Kimambi, utaisikia tu pepo kwa watu wengine. Wasema kwamba lakini hii vita nadhani itaisha tu muda si mrefu. Wasema dada mkubwa kaona vita ina moto, ameamua na yeye atie neno. Mange Kimambi karibu kwenye uwanja wa vita. Hawa vijana naona wameshindwa kuendeleza vita vizuri. Naona sasa ni wakati wako uingilie kati uweze kuwapa maneno mazito. Wasema kwamba Kaa na gambe dada yetu, kaa na gambe, rudi kwenye upande wa dada yetu Wolper. Kidogo huku ndo pametaradadi, pamekaa poa. Wasema dada ingilia kati huu mtanange, maana hatuelewi vizuri hadi sasa. I say game imeisha 3-3, tunasubiri mikwaju ya penalty. Kwako mwalimu Mange Kimambi, tuweke sawa, tuende upande upi ambao una ushindi kwenye hizi penalty. Wasema kwamba weka tushibe Mange Kimambi, weka tushibe, mengine ya kupitage basi na wewe dada. Wasema mbea upitwi na usingizi maskini. Pole sana Mange Kimambi kwa kuweza kulala na kupitwa na habari hii ambayo kwa sasa ndo gumzo la mitandaoni. Wasema kwamba uwe upande wa dada Jackie, tunakuomba Mange Kimambi, tunaomba uwe upande wa dada Jackie. Huku ndo unaona pako poa zaidi, panakufaa wewe, kwamba awe upande wa Wolper, Jacqueline, lakini yeye anakwambia anataka angalie upande gani ambao ni sahihi, ni kwa Aunty Ezekiel au ni kwa Ruby au ni kwa, lakini Ruby na Wolper wameungana. Ruby na Wolper wameungana. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni fire. Wasema kwamba Mange Kimambi fanya faster dada, mimi nasubiri upande utakaochagua na mimi niko huko huko, ila dada punguza kulala, tunakutegemea bana kwenye issue kama hizi. Unakuwaje mzembe mpaka unalala kupitiliza? Wasema Mange Kimambi, kumbe unachaguaga upande kwanza. Mange Kimambi, I think a lot of people wanakufuata kwa app yako na wengi huwa wanaamini kile unachoongea. Kama mtu unaleta habari, kwa nini uchague side? Why don't you listen both side na ukuja na taarifa kamili? Huoni hata wewe utakuja kujikosesha habari za pande zote kwa kuchagua upande moja? I don't think that's good. App yako ni biashara pia. Work be serious jamani with that. Ndio maana umbea wako au habari huwa una base upande moja utakaotaka wewe, kumbe na wewe huwa unachagua upande, hapo nakosea sana. Ukitaka habari kamili na full uwe una base kwenye both side, kwa mtu yeyote, not hawa, hata habari zingine uwe unajaribu kuchanganya na sio kulalia kwenye upande mmoja, hapo unazingua sana. Unasema kwamba I say dada Mange umeshaingia, huchelewi dada, hauchelewi, lakini sisi tunapenda pia haya mambo. Karibu sana, tunakupenda sana dada yetu. Bwana, wewe sio maoni gani? Wewe kwa mtandao wa mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea update zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me again.